Moja ya ajenda ya kamati ya utendaji, mkutano mkuu wa TFF utafanyika mwezi Disemba na tayari tumesha tuma barua kwa wakina Somoya, namuona pale, ndio maana namuongelea kwa sababu ni mjumbe wa mkutano mkuu. Tayari ana barua yake ya mwaliko na utafanyika jijini Dar es Salaam na utakuwa na ajenda za kawaida. Kawaida mkutano mkuu una ajenda ambazo zipo kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo kama kuna ajenda ambayo kipindi hicho labda uchaguzi haipo, basi hamuifanyi. Kwa hiyo kutakuwa kuna ajenda zote kwa mujibu wa katiba ya TFF ambayo ni tunayo sasa hivi tunayo itumia. Kwa hilo nisema ni vizuri mjue jiji la Dar es Salaam tutakuwa na mkutano mkuu. Tunawategemea sana waandishi wa habari kuhakikisha kwamba tunakuwa na mkutano mkuu wa aina yake, na kwa mara ya kwanza tuwe na uwakilishi mkubwa wa waandishi wa habari kwenye tukio zima la mkutano mkuu, kama ambavyo tumekuwa tunasaidiana kwenye mambo mengi. Ajenda nyingine ambayo ni muhimu ambayo nimeona ni vizuri tu share kwa maana ya maelekezo ya Rais wa TFF ndugu Wallace Karia ni ajira. Kulikuwa kuna issue ya ajenda ya ajira kwenye kamati ya utendaji ya TFF na zilikuwa ni ajira ambazo ni muhimu. Kulikuwa kuna ajira ya CEO wa bodi ya ligi, tayari alishamaliza mkataba wake, ndugu Boniface Wambura. Kwa hiyo lakini tulikuwa na nafasi ya technical director wa TFF ambayo mara mwisho tulikuwa na Ameninje ambaye tulimalizana naye na alisharudi anakoishi huko, yeye huwa aishi Tanzania, alisharudi. Kwa ile nafasi ya technical director ilikuwa iko wazi na ni moja ya nafasi ambazo ni muhimu sana, na toka wakati ameondoka tumekuwa tuna mawasiliano makubwa na FIFA na CAF na UEFA jinsi ya kuhakikisha kwamba tunasaidia angalau tunaitengeneza ile department ya ufundi ambayo ni moja ya idara kurugenzi muhimu sana kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo ilikuwa ni jinsi gani ambavyo tunaweza kuhakikisha kwamba kile ambacho Rais wa TFF na kamati ya utendaji wanakifikiria basi kiweze kufanyika vizuri na kwa ufanisi mkubwa. Kwa hiyo kamati ya utendaji kwenye kuimarisha ufanyaji kazi wa taasisi ya TFF chini ya ndugu Wallace Karia waliamua ndugu Boniface Wambura walimteua kuwa mkurugenzi mpya wa idara ya masoko, idara ya habari na masoko, idara ya habari ya masoko, ambako atakuwa anasaidiwa na upande wa habari Ndimbo, upande wa masoko Alon Nyanda atabakia kuwa meneja masoko. Kwa hiyo tumeleta cheo kipya cha kurugenzi ya habari. Na kwa nini kamati ya utendaji ya TFF chini ya ndugu Wallace Karia imeamua? Mnaweza mkaona jinsi ambavyo shughuli za TFF zinavyokuwa kwa haraka. Ni mashahidi leo hii ukienda kuona shughuli za TFF zinavyokuwa kwa haraka kwa maana ya kitengo cha habari. Leo hii TFF wana newsletter, tunasema newsletter, sijui nasemaje kwa Kiswahili newsletter,
Ni jarida la habari.
jarida, tuna magazine, si ndivyo? Tuna magazine, naamini leo magazine yako itatoka huko, si ndivyo? Tuna magazine, unaweza kuona TFF TV online sasa hivi naongea, huko nyuma ilikuwa ni historia, lakini leo tuko live kwenye TFF TV, si ndio? Lakini unaweza ukaona Instagram account yetu, si ndivyo? Website ya TFF unaenda kuiangalia sasa hivi standard yake imeimarika. Siwezi kusema imefika kiwango kikubwa, lakini at least unaweza ukaona social media wakina Okama wanavyozitendea haki. Kwa hiyo tumebadilika kwa kiwango kikubwa, na sasa hivi tunakwenda kuanza kuwa na radio ya online, si ndivyo? Yes, tunataka kufanya kuwa kati ya media house inayoongoza kwenye football industry barani Afrika. Naamini tutaweza. Kwa hiyo tumekuwa tumewekeza kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo tunaipanua idara. Kwa hiyo wakati mwingine hata nyie mko huko, inawezekana mmoja wawili siku moja tukasema na wenyewe tukawaiba, si tukawahamishia huko kidogo, kwa sababu tunaitanua na tunaikuza idara yetu ya habari kwenye kiwango kikubwa, kwa sababu tunaamini kwamba nguvu ya media ni kubwa. Kwa hiyo na sisi kama TFF lazima tujizatiti kwenye hilo eneo. Lakini cha pili ni kwamba itatusaidia kuongeza mapato.
Nimesema hizi dola milioni 1 za FIFA zinahitaji kupata mapato mengi ya ndani ili uchanganye kwenye kapu moja uweze kufanya vitu vingi. Kwa vile vile tunaweza kutumia hii idara yetu ya habari kuhakikisha kwamba inatuongezea mapato. Kwa hiyo tunaitanua. Lakini kwenye masoko unaweza ukaona jinsi ambavyo mwaka huu tumekuwa na kimbizana kupata mikataba mipya na tumefanikiwa mkataba Vodacom, tumerenew KSB, Azam kwa mara ya kwanza. Unaweza ukaona kwamba waamuzi watanunuliwa kwa maana ya uniform zao na moja ya taasisi ambayo tunafanya nayo kazi kwa karibu, si ndio? Yote hayo ni mabadiliko kuongeza kwamba tunahitaji kasi kubwa. Kwa hiyo tukasema ni vizuri hizi idara kwa sababu zinafanya kazi ambazo zinashabihiana sana, tuziunge pamoja na tulete mtu mwenye experience kama ndugu yangu Boniface Wambura ambaye amekaa kwenye vyumba vya habari huko, lakini vile vile amepata exposure kubwa akiwa mtendaji wa bodi ya ligi kuu. Kwa hiyo ukimleta hapa, naamini kwamba tutakuwa na idara ambayo itakuwa ni strong. Kwa hiyo tutakuwa na kurugenzi ambayo itakuwa imekaa vizuri, na kwa maana mimi mtendaji mkuu nitakuwa nimepata msaidizi ambaye ni muhimu. Kwa hiyo ninaishukuru kamati ya utendaji chini ya ndugu Wallace Karia kwa uamuzi wao huo muhimu. Kwa hiyo Boni anaondoka bodi ya ligi rasmi, anakuja TFF. Kwa hiyo bodi ya ligi, nafasi ya CEO wa bodi ya ligi tutaitangaza, na tuliona ni busara tuitangaze baada ya kuwa ameongea na nyie. Kwa hiyo naamini kwenye magazeti kuanzia kesho, kesho kutwa, vile itavyoonekana inafaa na wenye vyombo hao ambao watakuwa wamefikiwa kwa ajili ya kutangaza hilo tangazo, litatangazwa na baadaye litasambaa kwenye social media zetu. Na ndugu zangu waandishi wa habari, nataka msambaze kadri iwezekanavyo tuweze kupata CEO ambaye atachukua vile vijiti alivyoviacha ndugu Boniface Wambura, na tuendelee na chombo cha bodi ya ligi kwenye hatua nyingine ambayo ni kubwa zaidi na kuifanya ligi yetu kuzidi kukua. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni jambo muhimu.